Tulifanikiwa kukamata silaha 199 na risasi 360. Mchanganuo wa silaha hizo ni kama ifuatavyo: AK-47 10, pistol 16, shotgun 39, magobore 134. Na watuhumiwa waliokamatwa na kuhusiana na silaha hizo walikuwa 177, wanaume wakiwa 170 na wanawake wakiwa ni 7. Watuhumiwa hao waliokamatwa walikuwa wanatumia silaha hizo katika matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, ujangili na kupatikana na silaha kinyume cha sheria. Madawa ya kulevya yaliyoweza kukamatwa, bangi ilikuwa ni kilo 13,230, mirungi kilo 11,804, kokeni kilo 4.5, heroin kilo 70.5, na jumla ya watuhumiwa waliokamatwa na madawa hayo ya kulevya ni 9,265, ambapo wanaume walikuwa 8,514 na wanawake ni 751. Pombe haramu ya moshi au gongo iliyokamatwa ni lita 69,295. Mitambo ya kutengenezea pombe hiyo ilikuwa 379. Jumla ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwa 7,169, ambapo wanaume walikuwa 4,647 na wanawake ni 2,522. Kwa upande wa uhalifu kupitia mitandao ya simu, kwa mwaka huo 2020 makosa yaliyoripotiwa yalikuwa ni 4,850, watuhumiwa waliokamatwa ni 634, ambapo wanaume ni 490 na wanawake ni 144. Watuhumiwa waliokamatwa kuhusiana na matukio haya ya mitandao ya simu, imebainika kwamba baadhi yao walijihusisha na matukio zaidi ya moja, kwa maana unaweza kukuta mtuhumiwa mmoja anatuhumiwa na matukio labda matano au matatu, na ndio ikafikisha hii idadi ambayo nimeitaja. Pia kesi zilizopata mafanikio mahakamani kwa mwaka 2020 kwa maana ya watuhumiwa kupatikana na hatia na kupewa adhabu ilikuwa ni 4,499. Ndugu wanahabari, tangu tumeanza mwaka huu wa 2021, napenda kuwajulisha kuwa nchi yetu ipo shwari pamoja na matukio machache ambayo yamejitokeza kuanzia Januari, lakini yameendelea kushughulikiwa na makamanda wa mikoa, vikosi na timu yetu ya askari maalum wa kupambana na uhalifu wa ndani na ule unaovuka mipaka.